Jambo la pili, kwa nini ufanye maamuzi ya kumpokea sasa hivi? Kwa sababu wewe unaweza ukaondoka duniani saa, dakika au sekunde yote kuanzia sasa. Ni kwa sababu wewe unaweza kuondoka duniani. Wewe unanisikiliza, unaweza kuondoka duniani saa, dakika au sekunde yote kuanzia sasa. Swala la kufa ni swala la kufumba macho na kufumbua. Halihitaji wiki nzima. Hakuna mtu anakufa wiki nzima. Swala la kufa ni ndani ya lisali moja, ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde moja, maisha yanakuwa yameondoka ndani yako. Ayubu anasema hivi kwenye Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hata wewe umezaliwa na mwanamke, baba unayenisikiliza umezaliwa na mwanamke, kijana unayenisikiliza umezaliwa na mwanamke, siku zako za kuishi anasema sio nyingi, hauna siku nyingi. Sasa hizi siku anaziongelea sio siku ambazo umeishi. Inaweza ikawa una miaka 50 umeishi siku na siku karibu 20,000 30,000, ukaazani ni siku ulizoishi ndio anaziongelea. Anaongelea siku ulizobakiza kabla hujaondoka kwenye hii dunia.